Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza dhidi ya ANJELA. Naam, kama unavyofahamu ni kwamba mambo ni mengi sana kiukweli yamemkuta ANJELA, na ANJELA bwana amekutwa na mambo mengi mazito, na moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunataka tuzungumzie baada ya kuvuja kwa zile audio au voice note ambazo alikuwa amerekod ANJELA, amerekodiwa ANJELA wakati anazungumza na Mange Kimambi, ni kwamba Harmonize hatimaye Harmonize amereact, yani Harmonize amejibu. Harmonize ameamua kumjibu ANJELA na hajamjibu vibaya, japokuwa kuna mambo mengi sana inasemekana kwamba yanaendelea chini ya carpet kuhusiana na ANJELA pamoja na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini still Harmonize ameamua kumjibu positively binti huyu ANJELA. Nadhani unafahamu kwamba ANJELA bwana amechukizwa, kuna vitu ambavyo vinaendelea na imesababisha yeye aamue kujitoa, na kuna siri nzito sana ya ushahidi ambao umejitokeza kuhusiana na gari, lakini pia hata wakina Juma Lokole, watu ambao ni watu ambao wanakandia sana lebo ya KONDEGANG, kuna vitu ambavyo inaonekana pia wanavifahamu lakini hawajaamua tu kuviweka wazi. Lakini mambo yakishakuwa sawa, nadhani baada ya ANJELA kupatiwa hiyo termination contract au kuvunja mkataba na Konde Music, basi nadhani kuna mambo mengi sana yatakuwa yako hadharani. So ukiachana hayo yote ni kwamba ANJELA bwana amezungumza vitu vingi sana. Hebu tusikie.
ANJELA wa KONDEGANG, ANJELA wa KONDEGANG, samahani, kuna clip nimeiona ya gari imepostiwa kwenye app yako.
Ya, hii ni
Na
sauti ya ANJELA akiwa anazungumza na Mange Kimambi. Inasemekana kwamba kuna clip ambayo inahusiana na kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo yanamhusu ANJELA, yanahusu pia lebo ya KONDEGANG, kwa sababu hata mpaka sasa hivi hapa tunapozungumza ni kwamba tayari ANJELA hajihusishi na chochote pale Konde Music Worldwide. Hata meneja ambaye alikuwa anamsimamia kazi zake akiwepo pale KONDEGANG sasa hivi hamsimamii tena. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kiukweli, lakini still bado mambo mengine yanazidi kuendelea. So ANJELA amejielezea.
hata kama kina ushahidi naomba usiposti, yaani nakuomba, kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, unanichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi.
Yeah, so ANJELA amemsihi Mange Kimambi kwamba asiposti. Inasemekana kwamba kuna siri nzito sana kuhusiana na issue ya ANJELA kuvunja mkataba pale KONDEGANG. Yani issue ya ANJELA kutaka kujitoa pale KONDEGANG. Bwana, kuna issue nzito kweli kweli ambayo inaonekana kwamba inakuja kutokea mpaka imesababisha haya yote ya happen. Lakini ukiachana hiyo yote ni kwamba ANJELA anamsihi hapo Mange Kimambi kwamba asiposti kwa sababu itamwathiri yeye kwa namna moja au nyingine, itakuwa ni ngumu kwake kuvunja mkataba. So ukiachana hayo yote ANJELA ameelezea mengi zaidi, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba hii ni siri nzito sana mpaka ANJELA mwenyewe anaogopa kwamba iwapo kama ikipostiwa na Mange Kimambi inaweza ikamletea shida kwa namna moja au nyingine.
Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa alafu vina ushahidi, inawezekana vikazidi kunichelewesha mimi kuvunja kwa mkataba, mambo yangu mengine yakawa hayaendi.
Yeah, so hiki ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wanakuwa wako katika edge ya siti zao wakiwa wanataka kujua haswa kwamba ni kitu gani ambacho ANJELA anaogopa Mange Kimambi akikiposti kinaweza kikaleta matatizo mazito. So inaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo ni very controversial, yani ni issue ambazo zinaweza zikawa zina athari au ni issue ambazo ni za siri sana kiasi kwamba hata yeye mwenyewe pia anakuwa na wasiwasi kwamba iwapo kama zikivuja inaweza ikaleta shida kwa namna moja au nyingine.
Na kuomba dada yangu, huyu mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani ushahidi usiposti.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Naona ANJELA bwana anasisitiza tu kwamba asiposti kwa sababu huo ni ushahidi. Nadhani hii inaweza, kuna watu wameanza kuhisi kwamba inaweza ikawa ni kesi Iwapo kama huo ushahidi ukivuja unaweza ukawa ni kesi, mashtaka mazito kwenda kwa Konde Gang au kwenda kwa Harmonize kwa namna moja au nyingine. So mambo ni mengi kweli kweli ambayo yako chini ya carpet, ni siri nzito ambazo zinaendelea, lakini Harmonize yote hayo amerespond leo na tutataka tukusikilizisha hapa kitu ambacho Harmonize amekizungumza juu ya ANJELA.
Na ukiendelea kupost haya mambo yani huwezi jua kitatokea kitu gani. Kwangu mimi itakuwa mambo magumu. Naomba unisaidie dadangu, usiposti tafadhali.
Yeah. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo kwa upande wa ANJELA, lakini ukiachana na issue hiyo ya ANJELA ni kwamba Harmonize pia alirekodi video akiwa anamuishi kila laheri ANJELA, kwa sababu kwa upande wa kina Chidi na Killy Harmonize hajazungumza chochote na ameshaenda kusign termination contract.
ANJELA.
Kwa hiyo sasa hivi wakina Chidi na Killy ni wasanii ambao wako huru, lakini kwa upande wa ANJELA bado. Kwa upande wa ANJELA bado, lakini amerekodi video kama vile kwa ajili ya kumuishi kila laheri huko anapoelekea ANJELA. Pia vile vile kama vile amemuinspire, amemtia moyo, amempa nguvu kidogo kuhusiana na hii safari ambayo yuko nayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anazidi kufanya poa katika career yake ya muziki.
To inspire you na kukuongezea nguvu, kumotivate. Believe on you, just stick on your way, mtangulize Mungu mbele. No matter what them say, just focus to the plan, just be you. Usibadilike, usikubali mtu yote anakubadilisha. Mtangulize Mungu. If God loves you, even the world is against you, you're gonna be the winner at the end of the day. So mtangulize Mungu.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize Konde Boy. Alikuwa anaelezea au anampa moyo ANJELA je, despite ya kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, lakini still bado yaendelee kumwamini Mungu na vitu vingine kama hivyo.
To inspire you na kukuongezea.
Hii issue bwana imesambaa sana mitandaoni na watu wengi sana wameposti kwamba bwana ANJELA amepewa ujumbe au amepewa go ahead, yani kila laheri na mtu mzima Harmonize. Kwa mfano kuna jamaa hapa ameandika kwamba sidhani kama kuna ukweli wowote kuhusiana na hizi issue ambazo zinamhusu ANJELA na Harmonize kwamba kuna ubaya. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana dai bwana, inavyoonekana mambo sio poa. Bwana, watu wengi sana wamekuwa concerned na hii drama ambayo inaendelea kati ya ANJELA na Harmonize. Wengine wanadai kwamba hii bwana ni kiki kwa ajili ya kuzima upepo wa kina Chidi, kwa sababu kina Chidi nao pia si wamejitoa pale KONDEGANG. Sasa Harmonize ameamua afanye hivi ili wakina Chidi au kujitoa kwa wakina Chidi pale KONDEGANG kusiwe na watu wasizungumzie kabisa hilo swala. Lakini wengine wanadai kwamba inaonekana kwamba kweli kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya carpet, yani sio bure, kuna situation ambayo inaendelea down, yani nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo vina role ambavyo bado watu hawajafahamu haswa kwamba ni nini kinachoendelea. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na iwapo kama ANJELA naye pia akipata nafasi au akifanikisha swala zima la kupata ile termination contract, basi obviously kila kitu kitakuwa wazi. Lakini kama wewe pia una idea yoyote au unahisi kwamba nini ambacho kimehappen kati yake ANJELA na Harmonize, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.